Bato mabe nyonso. Sanzola, sanzola, ona ekulusu, ona akufeli bato mabe nyonso. Tika ngai nayemba nzambo za malamu, tika ngai nayemba nzambo za malamu, tika ngai nayemba nzambo za malamu, oza malamu, oza malamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo anatupatia kila siku iitwayo leo. Jina lake libarikiwe tena sana. Amen. Haleluya. Amen. Mtanisamehe kwa sauti, ninasikia kwa matinga ya mingi sana. Sijui ni jua nini, lakini nawaza tutasikilizana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa wale wageni, mimi naitwa kwa jina la Eliezer Cubaka Rubanguza. Niko mzazi, mshamuka mzazi, nalea jamaa ya watu ine kunitosha na watano iko nakuya mjini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kwa juma ya kufuata Pentekoste na mambo kuhusu Roho Mtakatifu ndio tutasema siku ya leo. Amen. Na moyo wangu unajaa furaha sana sababu mojawapo ya mambo ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe aliweza kuifanya ni kukusanyisha watu wa kabila mbalimbali walipokusanyika kwa nafasi moja ili wote wamtukuze Mungu moya na waelewe kwamba ni watoto wa baba mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mwanzo kulikuwa mnara wa Babeli na walifanya projet ya mbaya. Biblia inasema balikuwa bote na lugha moja na bote balikuwa naongea lugha moja na walinia mamoja, na lakini bangienda mbali na bangifanya mambo makubwa, ila katika moyo ya mwanadamu hivi amkosake mabaya, wakania mabaya. Mungu alipenda watu wote waende wajaze dunia, lakini wale wakasema aseme tujikusanyishe sie wote kwa haka kamugini na tujenge munara hapa, tujifanyie jina, tupandishe ile munara mpaka ifike kwenye mbingu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu akaona kama ile inaenda nyuma kinyume ya projet yake, na Mungu akawasambaza, akageuza lugha yao, kukatoka Washi, Wanande, Waluba, Wakongo, Wanyarwanda, Wafaransa, Wazulu na wengine wote wenye sijue, wakatokea pale. Sasa ile siku ya Pentekoste Mungu akasema wakati ya kukusanyisha batu inaenea, uvumi kama upepo ukavuma kwa nguvu sana. Watu walipokusanyika pale kwa mji wa Yerusalemu, na watu wakataka na kuanza kusema kwa lugha mbalimbali kama vile Roho aliwajalia kusema. Na ni pale ndio watu walipokusanyika, kila mtu aliwasikia wakiongea kwa lugha yao ya kuzaliwa. Wakasema, ajabu gani hii? Mambo ya hii hatuyaionaka. Hawa wote ni watu wa Galilaya, hawa wote ni watu wa Gilgal, hawa wote ni watu wa Ndosho. Aende tuko na wasikia kila mtu anasema lugha yetu ya kuzaliwa. Na ishara ile siku ile Mungu akaitimiza, na watu wakashangaa.
Kama tulivyosikia kwa siku ya Mungu iliyopita. Lakini Petro akafasiria akasema ni ile Mungu aliyotabiri kwa kinywa ya nabii, ili kwamba ishara ya siku ya mwisho ipate kutendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo tutaenda kifupi na teme yetu ambayo tulikuwa tuzungumzia. Saa zikienda msinihukumu, kwa sababu mambo mengi yamefanyika na hivyo mimi ndio nimeifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu ndiye anafanya vyake jinsi anapenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtanioa razi, nitaenda polepole ili tupate kuelewa somo yetu ya siku ya leo. Tutasoma ndani ya kitabu ya Wakorinto wa pili 3:7 mpaka 18. Msomi mrefu kidogo, lakini mwenye anapata atatusomea 2 Corinthiens 3:7 à 18. Bwana Yesu atubariki sana. Tunaweza ikala hivi, ni usomi ya mrefu, msichoke. Tusome Wakorinto wa pili 3:7 na mpaka 18. Mwanapata anasoma.
3:7 inasema hivi:
Ndiyo.
lakini kama utumishi wa mauti de trois sept.
Ndiyo.
Lakini kama utumishi wa mauti uliandikwa
Si le ministère de la mort gravé
na kukatwa katika mawe
avec des lettres sur des pierres
ulikuwa na utukufu,
a été glorieux,
hata wana wa Israeli hawakuweza kutazama sana uso wa Musa
au point que les fils d'Israël ne pouvaient fixer les regards sur la gloire du visage de Moïse,
kwa sababu ya utukufu wa uso wake.
à cause de la gloire de son visage.
Na utukufu huo uliondoshwa.
Bien que cette gloire fût passagère,
Namna gani utumishi wa Roho hautazidi kuwa na utukufu?
combien le ministère de l'Esprit, le ministère de l'Esprit ne sera-t-il pas plus glorieux?
Kwa sababu kama ikiwa utumishi wa hukumu una utukufu,
Si le ministère de la condamnation a été glorieux,
utumishi wa haki una utukufu unaozidi sana.
le ministère de la justice est de beaucoup supérieur en gloire.
Maana hata ule uliotukuzwa haukukuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu unaozidi sana.
Et sous ce rapport, ce qui a été glorieux ne l'a point été à cause de cette gloire qui lui est supérieure.
Kwa maana kama ule ulioondoshwa ulikuwa na utukufu,
En effet, si ce qui a été passager a été glorieux,
zaidi sana ule unaokaa una utukufu.
ce qui est permanent est bien plus glorieux.
Basi kwa sababu tuna taraja la namna hii,
Ayant donc cette espérance,
tunasema kwa uhodari sana,
nous usons d'une grande liberté.
si kama Musa alivyotia kitambaa juu ya uso wake,
Nous ne faisons pas comme Moïse qui mettait un voile sur son visage,
kusudi wana wa Israeli wasitazame sana mwisho wa ule ulioondoshwa.
pour que le fils d'Israël ne fixe pas les regards sur la fin de ce qui était passager.
Lakini mawazo yao yalitiwa nguvu kwa sababu hata leo
Mais ils sont devenus durs d'entendement jusqu'à ce jour.
wakati wanaposoma Agano la Kale, kitambaa kile kile kinabaki, kwa sababu hawakufunuliwa Ya kwamba kinaondoshwa katika Kristo.
Les mêmes voiles demeurent quand ils font la lecture de l'Ancien Testament et ils ne se lèvent pas parce que c'est en Christ qu'il disparaît.
Lakini hata leo wakati Musa anaposemwa, kitambaa kinakaa juu ya mioyo yao.
Jusqu'à ce jour, quand on lit Moïse, un voile est jeté sur leur cœur.
Lakini wakati mtu anapogeuka kwa Bwana,
Mais lorsque le cœur se convertit au Seigneur,
kitambaa kinaondolewa.
le voile est ôté.
17. Basi Bwana ni Roho yule, na pahali Roho, tafadhali 17. Basi kama Bwana ni Roho yule, na pahali Roho ya Bwana anapokuwa, kule kuna uhuru. Amen.
Or, le Seigneur, c'est l'Esprit, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. 18.
18. Asante. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa kitambaa tukitazama sana utukufu wa Bwana kama katika kioo,
Rudisha.
tunabadilishwa tufanane na mfano ule toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu unaotoka kwa Bwana aliye Roho. Amen.
Amen. Nous tous qui les visages découverts, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire comme par le Seigneur, l'Esprit. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umefuata usomi mrefu huu utaelewa kwamba hii ni usomi yenye iko nafanya comparison kati ya huduma wala utumishi ule wa wakati wa Agano la Kale wala wa Musa na utumishi wa wakati wa sasa ambao wanaita mwaima usomi utumishi wa Roho. Anasema kwa wakati ule wa Agano la Kale utumishi ule wala huduma ile ya mauti ambayo iliandikwa kwa mbao za mawe, iliandikwa pale kwamba ile utumishi ya Agano la Kale tunaita tena kwa lugha nyingine sheria, iliandikwa kwa mawe. Biblia inasema kama ile utumishi ilikuwa na utukufu kiasi kama Musa uso wake uling'aa mpaka wana wa Israeli hawakuweza kumtazama. Utumishi huu wa Roho Mtakatifu utakuwa na utukufu zaidi sana, sababu ni utumishi wa Roho na uhuru. Anaendelea kusema kama ile utumishi wa ghadhabu ilikuwa na nguvu, utumishi huu wa haki itakuwa na nguvu zaidi. Iko naendelea nafanya tofauti ya utumishi ule wa Agano la Kale na utumishi huu wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna mamokle wala maneno ya muhimu sana katika usomi huu ambao tumesoma siku ya leo, ambao tutaangalia jinsi gani utumishi wa Roho unafanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na thème yetu katika lugha ya Kimombo ni Réforme, Transforme et Conforme. Amen. Le Saint-Esprit nous amène à la réforme. Le Saint-Esprit nous dirige à la transformation. Le Saint-Esprit nous dirige à la conformité, à l'image du Seigneur qui est l'Esprit. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Réforme, transforme, conforme. Wenyewe wanaandika thème, maana wataiandika vile mulugha ya Kifaransa. Sasa tutafasiria ile mambo mulugha yetu ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokea Roho Mtakatifu juu ya shabaha fulani. Tangu Agano la Kale, watu ambao walipokea Roho hawakumpokea juu ya kujifurahisha. Mungu alikuwa na kazi fulani ambayo alilenga zifanyike jinsi anavyotaka, Na kwa watu waliowachagua wasifanye zile kazi jinsi anavyotaka, aliwapatia msaidizi atakayewasaidia kuzifanya bora jinsi anataka. Hawakupokea Roho Mtakatifu kwa bure, ilikuwa kwa shabaha. Na ndio pale tunaona watu kama Bezaleli na Oholiabu ambao walikuwa hawajue kitu, lakini Mungu akawachagua, akaambia Musa kwamba awawekee mikono ili wapate kujazwa Roho Mtakatifu wa akili, ili wapate kujenga mambo ambayo Mungu anapenda wana wa Israeli wajenge. Kulikuwa jengo la hekalu. Ile hekalu haingepaswa kujengwa jinsi wanapenda, inaomba ijengwe selon taratibu za kimungu. Etatone gisi ni wanadamu hawajue taratibu za kimungu, Mungu aliwapatia roho ili apate kuwapatia ingeniora, wapate kukuwa na licence ya kiingenier, wajenge temple selon Dieu et non selon l'homme. Amen. Ni pale tunabaona balianza kuchora. Hakuna fasi banasema se wale bandugu balikuwa najenga zamani. Balikuwa watu wa kawaida, lakini wakati Roho alikuja juu yao balitengeneza mahali ukienda mwa ile temple ya Yerusalemu unaona utukufu ya ile temple, utasema bwana, hakuna utajiri sahi. Banatia mazahabu, banatia marido, banashona, banatia huku na huku, banatia maminere, madiama, makolta, banatia tia maboro. Unasema aejo batu banaweza fanya vitu vyenye viko sahihi. Mpaka leo dans les sept merveilles du monde kuko ma monument zenye zilijengewaka na wale watu wa zamani, autrement dit wana wa Israeli. Mpaka leo bangali najulizaka balifanyaka namna gani kusudi bajenge hivi yapata hivi. Mpaka leo bangali najiuliza ni ufundi wa aina gani balikuwa we kwa ile wakati hawakukuwaka na mamateriele sasa tuko nazo leo. Ayejo waliweza jenga hivi wenyewe wanajenga. Mpaka leo monument zao zingali. Leo unaweza jenga nyumba ikifaa santa maana na ulijikazi. Tremblement kidogo inaenda chini. Mais monument yao mpaka leo miaka na miaka inapita vingali na dumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna Roho wa Bwana mwenye alikuja na shabaha kushuka juu ya wale watu na kuwapatia nguvu ya kufanya mambo yenye haiko ya kawaida. Na sisi wakati tunapokea Roho Mtakatifu tunampokea kwa shabaha. Kuna kazi Mungu analenga kanisa ifanye, na ile kazi hakuna mtu mwenye anaweza kuifanya kwa akili zake za kibinadamu. Ile kazi inatakiwa ifanyike selon Dieu et non selon les hommes. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila tentative ya kutaka kufanya kazi ya Mungu kwa akili zako na kwa nguvu zako na kwa mtazamo wako ni esheki, hata kama vinaonekana vya mzuri. Inaomba uongozwe na Roho Mtakatifu. Kama utahubiri, inaomba uhubiri selon gisi Roho Mtakatifu atakuongoza. Kama utaimba, inaomba uimbe selon uongozi wa Roho Mtakatifu. Asa hizi uongozi tatu zenye tunasema ni zile Roho Mtakatifu anatuongoza ili tupate kutimiza kazi yake vizuri. Na ukisoma katika Luka 4:18 mpaka 19, Yesu anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, sababu amenipaka mafuta kutangaza habari njema kwa maskini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vipofu wapate kuona, wafungwa wapate kufunguliwa, viwete wapate kutembea, wafu wapate kufufuliwa. Kazi na ishara zile hauwezi ziweza kwa akili yako. Inaomba ujazwe nguvu yenye iko special. Roho wa Bwana akuwe juu yako, njoo utapata nguvu ya kukua mshindaji, njoo utapata nguvu ya kutenda kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Salomono katika hekima yake aliikala siku moja akaona jinsi vitu viko nafanyika, akasema nimetambua kama course, la course n'appartient pas au plus souple. Vya kuweza kukimbia haiko ujuna yo akimbia. Akasema la réussite n'appartient pas aux intelligents, mais tout dépend de Dieu qui fait miséricorde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kuwa wewe ndio mwenye kudharauliwa, wewe ndio mwenye uko chini, wewe ndio wa mwisho mwenu, lakini kama nguvu za Bwana zinashuka juu yako, utapata nguvu ya kukuwa mshindaji na utatenda mambo makubwa yasiyoweza kutazamika. Bwana Yesu atubariki sana. Siku ile Roho Bwana anamtuma malaika wake, anakuya kwa mfano wa malaika, anamchomokea Gideon, akamwambia salamu, e shujaa. Gideon alikuwa anajiona yeye ndio wa mwisho mwao, yeye ndio hawezi weza kitu, na ndio vile akaanza jilia, mbona mimi siwezi weza, mbona mie, mbona mie, mbona mie.
Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Je serai avec toi et tu battras Madian comme un seul homme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuko mtu mwaliuliza swali katika juma. Sasa kama vya kujaza Roho Mtakatifu ni vyetu sisi peke wa Agano la Kale, aenjo bali walikuwa kanaweza fanya nini? Aenjo mtu anaweza ihimili mpaka ingie mmoto wa mchome juu ya Mungu. Esi haiko roho tu ndio alikuwa anawajalia. Ndio na sisi tukajibia tukasema ndio ni roho. Hakuna mtu mwenye anaweza fanya ile kama haiko kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu mwenye anaweza itika wanasema tunataka kupiga masasi kisha useme piga kwa na ni akili tu za kibinadamu ndizo zikutumika. Hakuna. Za kibinadamu utakoyola, utakimbia, sio utafanya, unaweza hata zimie. Me uko biko na kukupiga fimbo unacheka. Bana kupiga fimbo unacheka. Haiko vya binadamu hivi. Banawambia mkihubiri kwa jina la Yesu tunawafunga. Wanasema bora tuheshimie Mungu kuliko kuheshimia wanadamu. Sisi mnaambia ndio nyie tutaheshimia Mungu, tutahubiri tena kwa nguvu katika jina la Yesu. Bana wapiga, wanawatia mprizo. Bana lamuka asubuhi banawakuta waisha kuwa tena mutample mule mule mwao mwenye wanaikalaka waisha anza tena ubiri. Aitwa baba watu waliko nasikia yuko na kiburi yao yenye inaitwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu atakupa nguvu zenye zitakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Maintenant, il y a la plus grande question qui se pose. Asa kama Roho Mtakatifu wakati anakuja kwa maisha ya mwanadamu, maisha yake inabadilika. Alikia kwa maisha ya Sauli, maisha ya Sauli ikibadilika, Nabii Samueli akamwambia aseme leo utafanyika mtu mwingine mwingine. Sababu gani? Sababu Roho wa Bwana atakuja juu yako nao utafanyika mtu mwingine mwingine. Roho wa Bwana alipokuja juu ya Sauli, Sauli alikuwa tu petit petit, Mbenjamite mumua hivi, bakasikia Sauli, he bakashalabra gatalo. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Watu wakaanza shangaa, je, Sauli naye amekuwa miongoni mwa manabii? Kuko nguvu yenyewe imekuwa juu ya Sauli yenyewe nasema na ule mwa reconnaître nabii kama Roho wa Bwana inakuja juu yake atatabiri. Sababu Yoeli alisema Roho wa Bwana akikuya vijana wenu watatabiri. Bwana Yesu atubariki sana. Maintenant la plus grande question qui se pose c'est celle-ci. Kama Roho wa Bwana iko juu yetu na kama tunasema kama mtu mwenye anapokea Roho anakuwa tofauti, binafanyika namna gani? Kanisa sisi wa Pentecost ambao tumejazwa Roho Mtakatifu hatuone kazi ya Mungu inafanyika. Question. Aenjo tunaweza itwa kwa jina tukufu saa ile wa Pentecost, Papa Pascal. Tunajazwa Roho Mtakatifu. Hapa tukianza sema kwa lugha hakuna mwenye atatuarete. Me kazi ya Bwana jinsi inavyoandikiwa katika ile Luka 4:18 mpaka 19, hakuna hazo. Aseme tazama ishara zitakaofuatana na wanaoamini kwa jina la Bwana Yesu Kristo, watakanyaga nyoka, watakanyaga nge, watafukuza mapepo, watasema kwa lugha mpya, watawekea wagonjwa mikono, wanapona. Akikula sumu, sumu haitawazuru. Maana akikula karuo, karuo itakuwa sans effet, haitafaa kitu. Est-ce que ndio image ya kanisa leo? Question. Toi besoin tupate majibu. Amen. Est-ce que vile ndio kanisa tunaishi leo? Na kama imeonekana hatuishi vile, inamaanisha kuna problem ambayo inatakiwa ipate suluhisho. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Biblia inasema hivi, mpaka siku ya leo tuko naongea, wakati wanaposoma ile sheria wala ile agano la kale, kilemba inatiwa kwa macho yao wala kwa moyo wao, ili utukufu wa Bwana isionekane. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huduma ya Roho inakuja kuongoza watu kumgeukia Bwana ili kilemba ile ianguke na utukufu upate kuonekana. Réforme ndio tunaanzia. Ni solution ya Roho Mtakatifu kurudisha utukufu katika kanisa.
Amen. Ni suluhisho ya Roho Mtakatifu kila nyakati wakati wa Kristo wanakusanyika, kuna kuwaka taa ya deviation. Watu wanarudia kwa vile venye wanazoea, kwa vile vya mababu, kwa vile venye wanazoea kufanya. Inakuwaka ile taa ya deviation. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kumaintenir kanisa mu conformité na image ya Yesu Kristo. Asa mbele tufike ku conformité wala kufanana Kristo, Roho Mtakatifu natuongoza kwanza ku reform. Reform ndio tunaita kugeuka wala matengenezo mapya. Mu français ndio wanasema revenir à la forme originale. Amen. Roho Mtakatifu kila wakati kwenye kuko deviation inawarudishaka pale kwenye mlianziaka. Huko kanyimbo mwa walikuwa naimba wasema seme ukumbuke wapi uliacha picha ya Bwana wako. Amen. Haiko nalia sasa sijue wapi niliacha picha ya Bwana wangu. Wende utafute ile picha. Roho Mtakatifu mara kwa mara atakurudisha kule kwa ile picha. Papa, venye ushaanza enda hapo haiko havyo. Vile venye ushaanza fanya haiko njoo havyo. Le Saint-Esprit mission yake ya kwanza wala utumishi wake katika kanisa ni kutuleta mu reform. Wakati fulani kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Eglise Universelle ni kanisa ya watu wote. Wakati wa après vita zenye zilifanyika katika dunia, bale wenyewe wanaita makuhani, les prêtres, wakaanza pata njaa. Na wakati walianza pata njaa wakarudisha ile mapratike ya agano la kale. Ukifanya dhambi unakia lipa njoo wakuombee msamaha. Bwana tusaidie sana. Mnajua ile kanisa niko asema. Ukifanya dhambi unalipa. Ukitabatiziwa hapo utatumikia ubatizo, hautabatizwa tu juu tu umeamini. Anasema anayeamini na abatizwe. Ile wakati ukiamini utatumika ndio utajua batiziwa. Na wewe ndio watadecide eske ushaeneza makondition ndio ubatiziwe. Ushalipa vraiment bien bien ndio ubatiziwe. Bwana tusaidie sana. Kisha Mungu akajazwa papa mmoja wanaitwa Martin Luther. Amen. Ule Martin Luther akasema Mungu wakati anamjaza Roho Mtakatifu akamrudisha kwa ile namna ya utendaji wa kanisa la kwanza. Akaanza mfundisha abatendake hivi, wokovu ni kwa damu ya Yesu peke yake, hakuna vya kulipa, hakuna vya kutumika. Ukiamini unaokoka, ukiamini hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, sote tunakuwa umoja katika Kristo. Njoo akaenda akaambia wale wenzao, akasema we papa, unaanza leta vituruturu na taibisha kanisa Bwana, wakamfukuza. Réforme inapigiwaka vita sababu gani? Sababu watu washazoea vile vyao ya kitate, vile vya depuis zamani. Ndio anasema depuis agano la kale wanafanyaka vile, na wakati wanaenda kwa vile vya agano la kale kuna kilemba ambayo inaweka katika mioyo za watu na utukufu haiwezi katika kanisa vile. Inaomba tuapolire vile vya zamani, tuingie kwa roho ya uhuru ambao ni Roho Mtakatifu, huduma ya Roho Mtakatifu. Revenons à la forme initiale ambaye ni Yesu Kristo. Tuache ya kuhukumiana, ndio wanaita huduma ya hukumu. Tuliisoma wa ile andiko. Ya kuhukumiana ni huduma ya hukumu na ni huduma ya agano la kale. Wakati wanaleta hukumu, Yesu anamletea Yesu pale, wanamwambia aseme sheria inatufundisha ba mama wenyewe wanafanyaka saa hivi bapigwe mawe. Na wewe Yesu unasema nini? Yesu paske yeye ndio alikia na Roho Mtakatifu kurudisha reform, kurudisha watu kwa ile wazo ya Mungu kamilifu. Akasema mwenye anajitika afanye dhambi ampige. Bale watu walikuwa wanajuazia penye viko sa Paulo anashuhudia yeye mwenyewe, anasema kwa ngambo ya sheria sina itilafu. Hapana sheria amri 10, sheria 613 sheria. Zile 613 zote kwa ngambo yazo sina itilafu. Qui de vous me convaincra de ce péché? Hakuna. Na Yesu anamwambia mwenye haya fanyaka dhambi ampige. Na vile wanajua wao ndio wa maître. Bwana anasema même si sina itilafu, mimi nakumbuka kama kuna siku nishakosea. Anatia lijue chini na naye. Sasa Yesu anabakia pale yo sikia upendo ya huduma ya uhuru. Yesu anabakia pale na mwanamke, anaona mwanamke anamwambia sasa washitaki wako yuko wapi? Mama sasa Sijue maisha yenu. Yesu anasema mie ndio mwenye nastahili kukupiga lijiwe juu mie si hapa zambi. Mi hata mie sitakuhukumu. Wende mama na usitende ovu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huduma ya uhuru ambayo haiko ya kukondamane. Revenons à la forme initiale. Bwana Yesu atubariki sana. Kama tunabakia kwa vile vya zamani, utukufu haitaonekana katika kanisa. Tutafunga, tutaomba na hakutakuwa utukufu kama hatuyarudia à la forme initiale, la réforme. Kutoka kwa réforme tunaenda kuisoma pale kwa ile Waebrania 9:9. Tuelewe pale banafundisha nini. Mwandishi anasema Waebrania 9:9, c'est une figure pour le temps actuel où l'on présente des offrandes et des sacrifices qui ne peuvent rendre parfait sous le rapport de la conscience. Celui qui rend, c'est qui? Et qui, avec les aliments, les boissons de diverses ablutions, étaient des ordonnances charnelles imposées seulement jusqu'à une époque de la Réformation. Amen. Ile masadaka za Agano la Kale, vile vitu mapratike za Agano la Kale, kuoshaosha, za kutakasa takasa, za kufanya fanya vya aina vya zilikuwa imposées seulement jusqu'au temps de la réforme. Ile wakati wa kurudia kwa imani ya Mungu alikuwa nayo juu ya watu ilipofika, Mungu akasema sadaka zile na matoleo yale haukuyatakabali, bali mwili umetolewa ili kutimiza mapenzi yako yote. Bwana Yesu atubariki sana. Le temps de la réforme ni ya kurudia kwa ile mawazo ya Mungu. Tunaenda kwa pointi ya pili. Tumesema tuko nasema juu ya réforme, transformation na conformité. Amen. Hii tuipate katika Wakorinto 10 na hapana Wakorinto lakini wa Roma 12 mstari wa 2. Tusome pale. Roho Mtakatifu anatuongoza katika badiliko ama toba. Badiliko ama toba. Romains 12:2. Ile mstari wa pili tu ndio tutasoma. Tutasoma mu Kiswahili.
Na musifananishwe kwa namna ya dunia hii,
Ne vous conformez pas au siècle présent.
lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na kamilifu. Amen.
Amen. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen. Tusifuatishe mbele ya kwanza tunasema l'esprit nous dirige à la réforme. Tukishaona jinsi image ya kweli iko, tunasema réforme ndio kusema kurudia kwa ile sura ya kweli. Ndio anasema vile vyote vya Agano la Kale vilikuwa kivuli ya mambo yatakayokuja, lakini sura ya kweli ni nani? Ni Kristo Yesu. Wakati tunarudia kwa Kristo Yesu ndio réforme. Wakati tushafika kwa Kristo tunamuona jinsi alivyo, ndio au fur et à mesure tuko namuona kunakuwa kitu yenye wanaita toba wala badiliko. Amen. Ndio pale kwenye tulisoma katika Wakorinto 10 na Wakorinto 3, Wakorinto wa pili 3:18, anasema sisi sote ambao hatuna tena utaji kwa sura zetu, tunatazama Bwana na tunabadilishwa kwa ile ile sura ya Bwana, utukufu hadi utukufu. Au fur et à mesure tuko na contempler le Seigneur, nous serons transformés à la même image de gloire en gloire. Amen. Transformation njo nini? Tunasema transformation njo badiliko wala toba. Amen. Toba kwa ile mtazamo ya Agano la Kale balifundisha miaka mingi, wanatuambia utubu Wanasema kama mambo tano ya kutubu, wanasema kama inaomba kujuta, kama unafanya nini tena, unajuta, unalia, unalomba msamaha, ile mambo matano. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini toba haiko ile mambo matano. Toba ni badiliko. Na badiliko gani? Badiliko ya fikra kwanza. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Unaweza lomba msamaha zote za unapenda, mimi hauyatubu. Fika hapa ulie saa ya kujipatanisha na Mungu, jipatanishe siku zote za unapenda, mimi kama uyatubu hautapata wokovu. Biblia inasema seme repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Asema Yesu, aseme kama si vous ne vous repentez, vous ne vous repentez pas, vous périrez. Amen. Alikuwa anasema aseme mliona watu kilima inawaangukia, eske wana wa Israeli ni bora kuliko wale wenye waliangukia? Na nyie kama mtubu na nyie mtapérir jinsi na walipérir. Aseme mlisikia watu banawaua kwa upanga, eske wana wa Israeli ni bazuri kuliko wale waliuawa kwa upanga? Na nyie kama mtubu na nyie mtauawa jinsi na waliuawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Repentance wala transformation banaita muneno ya Kiyunani metanoia. Metanoia ni badiliko ya mtu wa ndani wala badiliko ya fikra kwanza. Haiko kukuja hapa nasema Mungu Baba nisamehe nilizini unisamehe. Hapana, haiko ile ndio toba. Ile ni kukiri dhambi na haiko ndio toba. Unaweza kiri dhambi na uyatubu. Yakobo anasema aseme dhambi inatoka wapi? Anaonesha shina ya dhambi, dhambi inatoka. Anasema dhambi inatoka katika tamaa. Mtu wakati anajaribiwa wala quand un homme est tenté, wakati iko na tentation nini? Wakati mtu anajaribiwa asiseme Mungu ndio mwenyewe amemjaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Na wakati tamaa inaingia ndani ya roho yake inazala dhambi, na wakati dhambi inazaliwa inazala mauti. Unaona? Seke ni ile tamaa. Na kama wanakuambia utubu, usitubu tendo, utubu wazo yenye naletaka kwa tendo. Kuna kwaka kitu yenye ba metaphysicien banaita principe du miroir. Principe du miroir ni kusema nini? Ni kusema wewe wa nje njoo ye ule wa ndani. Vyote venye unatendaka nje, makomportement zako zote za nje ni vile njoo vile unafanana ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mezali moja inasema il est comme la pensée de son âme. Tete atakwambia tukule tukunywe, lakini ndani ya moyo wake haiko pamoja na yeye na wewe. Wazo ya roho yake ndio Mungu anaangalia. Hii kitu tumeisahau sana, na ni moja ya vitu vyenyewe vinaleta badiliko ya maisha ya nje na utukufu ya Mungu. Mwangalie hii sura tunasoma, nasema tusifananishe namna ya dunia hii, lakini tufanye nini? Tubadilishwe, tubadilishe tufanyike upya kwa kubadilisha nini? Nia zetu. Sema ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par ile par ndio mot clé ya hii verset. Maana yenye itakuleta kubadiliko ni par quoi? Le renouvellement d'intelligence. Ukabadilisha fikra zako, ukabadilisha akili zako, mabadiliko ya nchi ya nchi nayo itafuata. Amen. Roho Mtakatifu atakubeba kwa badiliko la ndani kwanza, hapana la nje. Bwana akawaambia, nyie Mafarisayo mnajiokipaka na kusafisha nje, kumbe ndani muko kama makaburi yenye inabeba mifupa ya kuoza na ya kunuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale nje uonekane sasa uko unasalimia watu unasema jambo baba. Jambo baba. Kumbe wewe ndio karanga mkosi balaa mkubwa. Pale ufanye vile omwe tunajiachia, omwe tunaonesha hadharani ke wewe ndio bandit. Na uko naona bale wenye banasheshimia hivi, banasheshimia hivi, ndio wenye tuko nasema aba ni Bakristo bwana, aba ni Bakristo bwana. Mpaka siku Mungu atakia kutoa hadharani. Tulikuwa na mwimbaji mwetu mmoja, sitasema kanisa, alikuwa naimba saa sifa na maabudu. Mpaka kanisa ikamzidia wakati wa sifa na maabudu, akasema huyu tu ndio atakuwa anatuimbisha. Dada akiimba utasikia saa biko na kongola nywele.
Utasikia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Me alikia zala anatoka mkanisa anapitia kwa maternité anazala na hakuna malijua siku alibeba mimba ile nzaa hii na mwezi mmoja na mrefu mmoja hakuna malijua. Tulitoka tu mkanisa wanasema dada fulani alizaa, alibeba mimba siku gani? Hakuna maneno kama alikuwa anafunika, kama alikuwa anafunga, kama hakuna malionana tumbo. Akikusalimia, jambo baba mchungaji. Jambo baba. Unasema huyu kabisa hakuna Mkristo sawa huyu. Kumbe ndani. Kumbe ndani papa, kumbe ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu ni badiliko la ndani kwanza, badiliko la ndani, badiliko la ndani. Bila badiliko la ndani hakuna utukufu, hakuna ishara. Tutabakia tu mahipokrisia, oh mimi naimbaka, mimi nahubiriaka na hakuna badiliko ya ndani. Kanisa tunajawa, tunaona huyu njoo maake mtumishi wa kweli, mchakazi wa kweli. Meenda angalia maneno yake. Enda angalia maneno yake. Anasema sasa tunabadilisha fikra zetu ndio tutajua yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema, ya kupendeza na ya kukamilika. Anasema hatimaye ndugu zangu wa Filipi 4:8, yatafakarini mambo haya yaliyo mema, ya kupendeza, tout ce qui est bon, tout ce qui est parfait, tout ce qui est agréable, digne de louange et d'approbation, que cela soit l'objet de vos pensées. Ndio wenye mwende na tafakari. Unaona mwingine wenye sana kusalimia, jambo mwinjilisti wa mahali, jambo baba mchungaji. Mesa unaona wenye iko na kusema kwenye hauko, utasema mama fulani njoo sasa nisema hivi kweli? Asema kale kapapa kana kwa kachawi kale. Kana kusada usikaone vile. Ile ugonde ile haiko ugonde aseme a. Maskini nataka uwa. Kataona mchunge si muda mtasikia. Oye wanze wala sema hii vesti yake shi barabara madimashe za mingi. Acha niangalie gisi. Tunaweza uza hata ingine koti moya papa mwinjilisti nasikie kama vitu vina baya bandeko babo lingo. Hata yo moko. Yatafakarini mambo yaliyo na mahali kwenye Roho Mtakatifu iko. Hakukwake matengano, hakukwake ugomvi, hakukwake vya kuwasiana mubaya. Kila wakati ndio ugomvi litaka anza lamuka mkanisa, Roho aliikalisha watu. Asema wapenda, mimi nawaambia tufei. Tuchakule watu wenye kujazwa Roho Mtakatifu, wajiokipe na kugabulia watu machakula, na sisi tujiokipe na maombi na neno la Mungu, na jina la Bwana litatukuzwa. Tafakarini mambo yaliyo mema ndio alama ya kuonesha kama unaongozwa na Roho Mtakatifu. Thermometer ya kuonesha kama hauna ama hata ya Roho ni vile wenye uko na tafakari. Hapana hata huko atendo. Ukipenda uhubiri, ukipenda uimbe, ukipenda utoe chakumi zote za dunia, kama uko na tafakari mabaya, wewe si wa Mungu. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 4 mpaka 6 aseme hivi ndio tutajua roho ya kweli na roho ya uongo. Mwenye atakuwa na tafakari ya mbaya wala kusema ya mbaya, ile ni roho ya shetani. Na mwenye atakuwa anasema ya mzuri na kutafakari ya mzuri, ile ndio roho ya kweli. Kama uko na tafakari ya mbaya, uko na roho ya uongo. Hata useme kwa lugha, ni lugha ya roho mtakachafu, mtakafuyu, ni lugha ya matengano. Tuache kudanganya kanisa ya Bwana aseme tunajazwa, kumbe tuko na maisha mabaya katika mioyo zetu. Bwana Yesu atubariki sana. Ya mwisho, le Saint-Esprit nous appelle à la conformité. Roho Mtakatifu anatuongoza kwa kufanana na Yesu Kristo. Amen. Amen. Mbele ufanane na Yesu Kristo, inaomba kwanza ukuwe reforme. Na sasa utakuwa reforme, resultat ya reforme ni transformation. Na sasa utakuwa transforme, utakuwa conforme na Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu tusaidie sana. Paulo anasema msifanye tena vile vya kipagani. Msiendelee nafanya tena na ile mawazo mabaya ya kipagani, lakini muniige mie jinsi ninavyomuiga Kristo. Soyez donc mes imitateurs comme je le suis de Christ. Mie ndio mfanane jinsi ninavyofanana nani? Kristo. Roho Mtakatifu kila siku atakuongoza kwa kufanana na Kristo. Ataenda na kuuliza, je, Kristo Yesu anaweza fanya vile vyoko afanye? Amen. Sasa nataka piga ile chido ile ataenda kuuliza, eske Kristo anaweza piga chido ile?
Na kidere. Bwana tusaidie sana. Roho Mtakatifu atakuongoza toujours à ressembler à Christ. Mahali kote kwenye ufanana na Kristo, Roho Mtakatifu atakuwa yuko nakwambia baba, hapa hauyafanana bien. Uko nashikaza ndio ushaanza omba, ushaanza funga. Mekuko hii mahali mahali yenye kungali itilafu, Roho atakuwa nakubeba pale. Mbona unafunga lakini kinywa yako baba hauyaitunza. Hauyatunza kinywa yako. Ushaokoka ndio me kinywa ingali yako kaitilafu. Bwana tusaidie sana. Warumi 8:29 tumalizie pa. Roho Mtakatifu anatuongoza kwa kumfanana Kristo. Romains 8:29.
Tunaweza isoma
Ndio tunaweza isoma.
4:29,
Romains 8:29 ndio.
8:29. Kwa sababu wale ambao aliwajua tangu zamani,
Kuna wale Mungu aliwajua tangu zamani,
aliwachagua tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake,
aliwachagua tangu zamani ili wafananishe na sura ya mwana wake,
ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi.
ili mwanake awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Amen. Amen. Kuna wale ambao Mungu alichagua tangu zamani, na wakati Mungu aliwachagua ndio wale wenyewe wakaokoka. Sasa akawatayarisha kusudi bakwe fanana na mwana wake, ili kwamba mwana wake awe mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi, ndio sio wote wa ndugu yake. Amen. Sema niko ndugu yake na Yesu. Niko ndugu yake na Yesu. Mungu alinichagua tangu zamani na akanitayarisha kusudi nifananane na sura ya Yesu Kristo. Ukaniona unaona Yesu. Ukanitendea mema unatendea Yesu. Kama vile nilisema kama nilikuwa lazima koti sijui, ukaniuzia koti unauzia Yesu. Amen. Yesu ataulizaka aseme bale watu biko wapi? Aseme Bwana, mbona hatukukuonaka ile saa ya kuziana makoti? Mbona hatukukuonaka ile saa ya kupana chakula? Ulikuwa wapi huko? Asema tulikufanyiziaka. Asema sasa mlikuwa fanyia ile ipeti. Mimi ndio mlikuwa nafanyizia. Parce que roho si wenyewe tulimwamini alitutayarisha kusudi tumfanane naye. Katika matendo, katika tabia, katika masemi, katika mambo yote, Roho anakuwa yuko anatuongoza kila wakati, yeye ndio tufanane. Kila wakati yenyewe ufanane na Yesu, Roho atakuongoza katika conformité à l'image de Jésus-Christ. Na ni hapo tu wakati kanisa tunafika kwa kumfanana Yesu kikamilifu, kwa ile roho ya upendo, kwa ile roho ya kusaidiana, kwa ile roho ya kufikiri yaliyo mema, ya kupendeza, yenye kukamilika. Wakati tunafikia kwa ile hali ya kumfanana Yesu, ni pale ndio ishara na maajabu zitatufuata. Saa shetani anaingia mkanisa, anatoshaka hii upendo, hii kufanana na Yesu. Ikishatoka hakuna ishara itafanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna ishara itafanyika. Batu wakati moya ya kanisa, wakati Pentecoste iko naanza, balikuwa bangali naita seleza, kama watu wanaiwa seleza, mimi sikuingia ndani. Me historia za ile seleza ndizo zinanifasone. Wakati nasikia zile historia, nilikuwa nasikia wamere yetu wakati biko napita pale, unaona nakutanana na majeshi anazitikisa. Hey, Mary alikuwa anamuita sasa ndio bibi ya Yesu juu ya kujazwa Roho Mtakatifu kila wakati. Mpaka wakati wale wa jamaa wanasema unajitawe ndio bibi ya Yesu, tunataka kuonyesha leo. Alibatikisa asubuhi wanakia lamuka maisha kufa. Juu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ile wakati Roho Mtakatifu alikuwa anatumika na watu mbalimbali. Tulikuwa nasikia wengine wenye anafunga macho anafungula aisha kuwa mwinchi nyingine. Tunasikia wengine wenye ungali naingia mu maombi. Naanza kuambia wewe hauyafanana na Yesu, ulifai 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 ulifai. Anza tengeneza. Ile wakati iko wapi leo? De sorte que mkanisa ya leo mchawi anaweza jipermettre kukia mkanisa na anapanda kwa madhabahu na anahubiri machafuko na hakuna matatambua kana kwa mchawi. Upentekoste ya kufanana na Yesu iko wapi? Paulo alikuwa anasikia mama iko nasema aseme hawa ni watumishi wa Mungu wanakia hubiri injili ya kweli, muwasikie. Ule mama alikuwa Anasema kila siku, lakini Paulo kuna roho inashuhudia ndani yake, nasema hata kama hii maneno ni ya butamu butamu, lakini haitoki kwetu. Roho iko na mshuhudia, anasema huyu mama, hii ni roho ya uongo, hii ni roho ya uchafu. Usifuate tu viko nakwambia vya mzuri mzuri, kama vinatoka roho ya uchafu tu, roho wa kweli atatambua. Njoo akasema, we mama, tunakuapiza kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu mwiko ndani yako toka. Bakakuwa sikia mama hatabiri yake tena. Yule mama alikuwa anatabiri mpaka kartie yote wana tabiri na roho ya Mungu. Me ile kanisa ya zamani hauwezi, unaanza tu projet zako za mbao ungali kule mkavilaje bakuka kilima kingine ndio aisha kule mumuji mtakuya mhubiri haiko bien. Tuanze kesha ule mhubiri akamatiki. Batakesha batakesha baita kuzua bana kesha bana kesha utakuwa fika na process yako aisha zimaliza banakubana. Ndio mwenzetu moya akaikalamu kanisa na akashindwa simama, kumbe baisha mkeshea. Ule mwenye alikuya Mungu ametuambia huyu mlikia mchawi, mwenye ni mchawi asimame pale kiti. Kanisa inaisha, twende kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wanaanza ndani, wana vya naikala. Vya naikala 13 watu wanaanza funga kanisa pia auende. Asa nitaenda tu ningali na tafakari makuu ya Bwana. Chunga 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 kisha atamaliza tafakari na enea 14 15 ase papa simama bana tu. Simamisha vile anapiana na kiti. Kokota kiti haitoki. Njoo akasema hii inakuwa ishara nyingine hii. Tuite wachungaji bake muombea rehema. Omba rehema rehema, njoo vile akaanza tu njoo vile mimi niko mchawi, daire rizi kwa hapa, daire daire daire. Njoo wale wa mama akasema muone tulisema Mungu amembana. Kwanza tusaidie sana. Ile njoo image yenye kanisa inaomba turudie hapo. Kama turudie kwa ile image tutaangamia. Vitu vitatuangukia hapo na tutajua vinatoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna mengi ya kusema. Siku yenye Mungu anatufungulia mlango tutasema zaidi juu ya ile maisha ya toba na italeta utukufu kwa Mungu. Lakini kwa sasa tusimame tuombe Mungu atugeuze, atubadilishe na atulete kumfanana Yesu kila siku ya maisha yetu, iwe njiani, iwe sokoni, iwe mashambani, tumfanane Yesu kimatendo na kihuduma. Maana Yesu alisema penye wananiamini watafanya miujiza niliyofanya na watafanya zaidi, sababu mimi ninaenda kwa Baba na ninatuma Roho akae kwenu daima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama una hamu ya kufanana na Yesu, kama una hamu ya utukufu irejee kanisani, usibaki kimya, usibaki kimya. Andishi wa Zaburi anasema juu ya Israeli sitanyamaza kimya, juu ya Yerusalemu sitatulia mpaka nuru yake tena itarudia, mpaka mwanga wake utatokea kama mwanga wa asubuhi. Usibaki kimya, ombea kanisa, ombea maisha yako, upate tena kurudia kwa toba ya kweli, ya badiliko ya fikra, upate kurudia katika image ya kweli, umfanane Yesu katika mambo yote, na utukufu itarudia tena kanisani. Karibu Papa Kisanja tuongoze kwa ile nyimbo na kisi tuko nao.
Nifanane nawe Yesu, ao nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane,
Hale kasapra. Rometa yaleko prata pragosha kimati brother. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Shali prega tastalikoi. La roda preta moba.
oh, nifanane nane nawe Yesu, nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, oh, nifanane nawe Yesu, ao popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, oh, nifanane nawe Yesu, ao nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, imba nifanane nawe Yesu, ao nyumbani au popote, kila siku
Awe. Awe. Baba kila sama yangu ela sama yangu. Kila sama maisha yangu. Ela